Pimiwa nini 10 years sentence kwa prison na atatembelewa na pasta, pasta atamuongelesha. After hiyo kuongeleshwa, miaka yake ya prison itaisha na aende church aokoke. Amen. Enjoy. Years ago, there was a man by the name Eric. Eric was a poor man. He could not earn because he was jobless. So he decided to steal. He has stole for 2 years now. One day, as he was on with his professional job, he was caught by an angry mob.
Mama nani, tukate hii mboga kwa sababu watu watakuja wengi na sasa hivi. Eh, tuunde kwanza. Poa.
Nisaidie na ndizi ya 10, nyanya ya 20.
Haya basi, wacha nikusaidie. Asante. Mama nani?
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa, ametenda mema.
Endelee kukata kwa sababu sahii wauzaji ni wengi.
Saseni.
Unaweza niwekea sukuma ya 20, nyanya ya 20 na chumvi ya 10 na ndizi.
Unataka sukuma? Haya. Sukuma ni nzuri kwa kukulia ugali.
Akamatwe!
Ashikwe, ametuibia kwa miaka mingi, akamatwe.
Akamatwe, akamatwe. Leteni taya na mafuta taa na msisahau kiberiti.
Eh, achomwe, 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 tuachie.
Achome, achome. Tumekuwa tukitafuta hii mtu sana. Asanteni.
Karibu.
Fate had decided that Eric won't die. Well, he thought that. Eric did not believe in God. He was therefore taken to the court and was given a 10 years prison sentence. Nimekosa, nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Leo uko na mgeni? Pastor Faith, leo umekuja kutembelea. Asante sana.
Karibu kiti mchungaji.
Mwanangu, nilikuonya dhidi ya kuiba, haukunisikia. Ona madhara yake.
Sana mchungaji, sikukuwa najua itatokea.
Mimi siwezi kusamehe, lakini Mungu mwenyewe aweza kusamehe. Enda usome neno la Mungu, litakujumuisha na litakuonyesha matendo ya Mungu.
Asante sana.
Mwanangu, nenda.
Mchungaji, naomba uniombee.
Nampiga magoti.
Since then, Eric has been praying for forgiveness and reading the Bible. 10 years passed like a blaze of wind, and Eric got discharged.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Arogosho Ngai.
Arogosho hĩndĩ ciothe.
Leo ni siku ya furaha. Tumeona mgeni ndani ya nyumba ya Bwana, na mgeni wetu.
Mchungaji, asante sana kwa kuniongelesha na kunijulisha neno la Bwana. Leo ningependa kuweka maisha yangu kwake Mungu.
Na mwanangu, piga makofi.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Finally, a new change. Eric gave his life to Christ and accepted God to guide him. Ask yourself, if a thief can change, who am I?